Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Eleze kwanza afu nitafafanua.
Taarifa tulizoziona ni kwamba Mwambusi ameachana na Young Africans kutokana na matatizo ya kiafya.
Yes, Mwambusi aliandika barua kama wiki mbili zilizopita, timu ikiwa Zanzibar, kwamba anaomba apumzike kwa sababu tatizo lake ameshauriwa na madaktari hatakiwi akae awe na stress ya aina yoyote ile, na hatakiwi kuzungumza, kuongea kwa nguvu.
Ndio. Aha, na ndio.
Kwa hiyo alishauriwa sana madaktari kwamba sasa hivi abakie nyumbani, afuatilie vipimo, afuatilie matibabu, hali ikija kutengamaa atarudi kwenye shughuli zake za kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni ushauri wa madaktari ambao aliuarifu uongozi na walileta barua rasmi akiomba apumzike, na mimi nimeongea naye baada ya Kombe la Mapinduzi kwamba yeye afya yake anaionaje, akasema hapana, kwa kweli ni vyema apumzike kwa sababu hahitaji mazingira ya kuongea, na yeye kama kazi ya mwalimu lazima aongee na lazima apige kelele, lazima shauti.
Ndio.
Na kama angalia muda mwingi kwenye mechi alikuwa hasimami kuzungumza, kufanya chochote kile, labda alikuwa anasimama mwalimu mwenyewe au mwalimu wa magolikipa, kwa sababu ishakuwa ni tatizo la kiafya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni shida ambayo anayo, lakini inadhibitiwa na watu wa matibabu.
Sawa, kwa hiyo rasmi Mwambusi anaondoka ndani ya Young Africans.
Kwa kifupi nimesema anapumzika,
Anapumzika na nafasi.
anapumzika na sisi tutakaa na mwalimu tuone, je, katika mazingira hayo, mimi kama mwenyekiti nachukulia kwamba anapumzika kwa sababu mtu kuugua sio kuondoka kwenye system.
Ndio.
Wachezaji wanaumia, wanatibiwa, wanarudi. Kwa hiyo na yeye anasema amepumzika ili apatie matibabu. Kwa hiyo tutakaa na mwalimu tuone, je, mmoja anaweza kafanya kazi hiyo mwenyewe peke yake akiwa na msaidizi wa magolikipa au atahitaji mtu mwingine msaidizi, na kama atahitaji atupe mapendekezo, kwa sababu ujio wa Mwambusi yeye mwenyewe ndiye aliyemhitaji, ndio sababu tukamkisha kwamba tumempata.
Lakini mwenyekiti,
Kwa hiyo hilo itakwenda hatua ya pili. Yes.
lakini tayari kumekuwa na tetesi kwamba Nizar Khalfan ndo anakwenda kuwa kocha msaidizi hapo Young Africans.
Hapana, hilo ndio nasikia kwako. Sisi tuna utaratibu ambao uko wazi, uko wazi.
Ndio.
Kwa hiyo kama mapendekezo taratibu na mwalimu, kama mwalimu atasema atabaki mwenyewe na kocha makipa ataendelea. Kama atasema anahitaji msaidizi, tutamuomba yeye mwenyewe atupatie orodha ya mapendekezo yake ili tuanze mazungumzo na hao, tukaona kwamba anafaa au anakubaliana na mazingira yetu, basi tutamchukua. Kama Liza sio jambo la ajabu, tuna wachezaji wa zamani ambao ni wanayanga wengi ambao ni walimu. Kwa hiyo tuna orodha ndefu tu ambayo kati yao mmoja yote anaweza kuwa mwalimu.
Ala.
Asante sana.
Sawa mwenyekiti, tunakushukuru sana kwa kuungana nasi moja kwa moja.
Asante sana. Kila la heri.
Asante, asante sana. Naam, ni habari za papo kwa papo kama tunavyosema huwa tunazisogeza hapo hapo. Ni kuhusiana na Juma Mwambusi, kocha wa Young Africans. Na wasikilizaji, niliingiza hii taarifa moja kwa moja baada ya kuwa tunamsikiliza kocha Adolf Richard, kwa sababu ilikuwa imeingia papo kwa papo na tukawa naye kwenye line mwenyekiti wa Young Africans Dr. Mshindo Msola Mbwete.
Yes,
Umemsikia Mwambusi ana ndio.
anaondoka. Ni kocha wa pili wa Yanga ambaye anakuja kuondoka kwa matatizo ya kiafya.
Wakati fulani Mkwasa aliondoka, lakini aliondoka yeye akiwa mtendaji, katibu wakati akihudumu kama katibu.
Unakumbuka Charles Boniface Mkwasa Master. Yeah. No, baadaye pia alikuwa ni kocha.
Kwa kocha
Kocha
Yes.
msaidizi.
akasema bwana, mambo haya matatizo haya ya kiafya.
Yes, lakini baadaye tukaja kuona kicoach timu ya Ruvu Shooting.
Kwa hiyo hii ndio staili pengine unataka kusema inayotumika.
No. Hapana, inawezekana ni suala la kitabibu ambalo wao wamelipata kutoka kwa madaktari. Ingawa ningependa kujua kwamba atakaa nje kwa muda gani, lakini unajua madaktari wakati mwingine wanatoa taarifa kwamba ugonjwa huu utakaa nje kwa kipindi.
Lakini matatizo ya kiafya si yanatibika?
Yanatibika, of course.
Kwa akiwa na matatizo ya kiafya si unasema kwamba uachani naye? Unasema bwana huyu
Ile kama alivyosema mwenyekiti hapo.
Yeah.
kwamba
Wana
Yani
Sio kama umeachana naye.
Umeacha
Aha. Isipokuwa amemwambia kwamba kajitibia ama?
Of course yeye ameomba apumzike
apumzike.
Bwana, hebu nyosheni maneno kidogo.
kwa sababu akajitibu.
Sikupumzika Maulidi.
Hebu
Kwani wewe hujui maana ya kupumzika?
Musa Mwakisu ametoa mfano wa Charles.
kwa maana ameomba kupumzika, ajira yake ipo pale pale, au ameomba kupumzika anaachana na klabu?
Aila pati
Hebu nyosheni maneno.
kwa mujibu wa mwenyekiti amesema bado yupo ndani ya system.
Maana mimi nikiwa kama mwenyekiti wenu hapa wa kikao hiki, msinileweshe bwana.
Yes.
Nyinyi zungumzeni vizuri bwana.
Najua ndio ni mwenyekiti lakini bado yupo kwenye system.
Amesema yupo ndani ya system.
Ila ikitokea Cedric Kaze anaona kwamba aendelee kufundisha bila kocha msaidizi,
Kwa maana
Sawa.
watamsikiliza. Ila akisema kwamba anahitaji msaidizi, wataingia kumtafuta mtu mwingine.
kwa mimi nishike lipi hapa?
Anapumzika.
Kwa muda gani?
Ndio tutajua baadaye.
Kwa muda usiojulikana. Maulidi, tulia.
Yes, yeah. Jibu zuri hapo.
Unaniambia nitulie.
Tulia mwenyekiti, tulia.
Yes. Maana leo mwenyekiti leo wadau
Leo
Mwenyekiti leo
wasije wamekuchanganya.
umecharuka leo.
mwenyekiti amekuwa moto sana leo.
Maana huku wadau wananichanganya.
Ile mzee wa kudere yule.
Huku na nyinyi mnaniambia, huku na nyinyi mna, lakini nilimsikia mzee wa Kudere juzi kama aliipiga kidesign hapa mahali Mzingizi.
Mzee wa kudere yule.
Ishi.
Alisema, alizungumza. Na leo imetokea.
Lakini juzi amezungumza vizuri tu mwalimu
Juma
Juma
Mwambusi.
Mwambusi wa Makombe.
Mwambusi.
Wewe ngoja niwakumbushe bwana wewe, bwana wewe. Acheni maneno yenu nyinyi.
Wewe mzee
Mwalimu wa
Nyinyi
vipi bwana?
makombe.
msituchezee akili nyinyi bwana wewe. Wewe namna gani wewe nani bwana? Musa Jacob Mwakisu wewe vipi bwana? Mimi juzi nimemsikia Mwambusi mwenyewe bwana kwa sauti yake bwana.
Mzee wa Makombe.
Wewe leo ukaniambia habari zingine bwana.
Mzee, huyu mwenyekiti huyo, Dokta Mshindo.
Sawa. Mimi nimemsikia mwenyekiti, sikatai. Lakini mimi nimemsikia Mwambusi huyu hapa, Mwambusi bwana, msikilize bwana. Sikize Mwambusi bwana, wewe namna gani? Sikize Mwambusi bwana.
Mkiingia kitia mguu medali.
Sikize Mwambusi huyu hapa. Huyu hapa.
Mimi naitwa Mwambusi wa medali kwa sababu mkiingia kitia mguu medali. Kwa hiyo na hii naivaa medali ya Mapinduzi kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo mimi ni furaha kubwa sana kwamba nilikuja na timu nikavaa medali, na leo Yanga miaka 10 na ngapi imepita tumekuja kuchukua ubingwa katika ardhi ya Zanzibar mbele ya rais mpya Mwinyi, Alhaji Mwinyi Hussein.
Mwalimu, unahisi safari hii ya kuchukua kombe la Mapinduzi ni safari nzuri kwenu kwenda kuchukua kombe la ligi?
Sasa sisi tunanukia makombe. Kwanza tumeanza hili. Hatujafungwa toka mwanzo wa ligi na tunataka tuweke hii daima dumu mpaka mwisho wa ligi. Tusipoteze mchezo, ndio lengo letu kubwa. Kwa kila kikombe kilicho mbele yetu tutakichukua kwa sababu tunakihitaji. Mimi naitwa Mwambusi wa medali.
Kuna kitu nimependa, punch ya Juma Mwambusi ni nzuri, lakini ukimsikiliza mwenyekiti anasema hata katika bench alikuwa hazungumzi sana.
Umemsikia? Sasa